Kama ni mtembezi tembezi wa Instagram, na imani ushawahi kutana klipu nyingi sana za huyu kijana. E bwana kijana, vipi mambo?
Da, safi, nakwaje kama mkubwa?
Kama kawaida. E bwana, naomba utambulishe umma, unaitwa nani, jina lako la kisanii na la kawaida.
Bwana, jina la kawaida anaitwa Casto Tommy almaarufu kama Singam TZ.
Bwana, kuna skendo zinatamba sana mtandaoni kwamba wewe ndio yule mhusika ambaye uliibiwa msichana au mwanamke au mpenzi na Yusuf Mlela. E bwana, unaweza kututajia jina la huyo mwanamke?
Mwanamke anaitwa Eva almaarufu kama Stella.
E bwana, tunataka kujua ni reaction gani ya kwanza kabisa uliyopata wewe baada ya kugundua au kufahamu kwamba mpenzi wako sasa anatoka na Yusuf Mlela.
Tambua kwanza kitu kilikuwa cha ghafla kwangu, ni kitu ambacho ulikuwa ukijui, afu mwisho wa siku ukiangalia mpenzi wako anafanya kitu kama kile, lazima ushtuke, si unajua? Kwa hiyo mimi nilivyoona vile, yani sema sijapaniki, unajua ukisema upaniki inabidi kwanza ukae utafakari, kwa sababu ukisema uchukulie jambo juu juu unaweza ukajikuta umefanya kitu ambacho kina utofauti, si unajua? Kwa hiyo nilichokifanya mimi kwamba nilipoona nikampigia simu, niliongea naye vizuri, nikamwambia baby, vipi, uko wapi? Akanielekeza, nikamwambia basi poa, naomba mida ya jioni tukutane maeneo ya beach, unaona? Poa, jioni tukaenda tukakutana, tukawa tunapiga piga story na nini, unaona? Lakini nikaona ile swala mbona anigusii, unaona? Ikabidi mimi ndo nianze sasa kumwanza, nikamwambia bwana, kuna hiki na hiki nimekiona Instagram, afu mimi sielewi kuna nini kinachoendelea. Akaniambia mimi mwenyewe nilijua kuwa utaona, lakini lisikuumize kichwa, kwa sababu mimi bwana niliitwa na Yusuf Mlela, japo aliunganishwa na rafiki yangu. Aliponiita akaniambia bwana, nataka nicheze kiki. Unajua mimi natoka na EBITOKE, lakini katika kutoka na EBITOKE sasa hivi mapenzi ya mimi na EBITOKE si enjoy. Kwa hiyo nataka nifanyaje? Nimwache nitafute mwingine. Kwa hiyo ninachotaka unisaidie wewe kwamba nataka kiki, nionekane kwamba mimi nina mahusiano na wewe, ili mradi EBITOKE akishaona atapaniki na nini, akiniletea hivi naambia basi tuachane, kwa sababu mimi tayari nina mwingine. Akishaenda hivi mimi na wewe tunakuwa tushamalizana, nitatafuta mtu mwingine. Hivyo yani ndio alivyonielekeza yeye.
Naomba nikuingilie kwa ndani kidogo. Wewe na huyo msichana mna muda gani kwa sasa?
Tunakimbilia mwezi wa nne, yani miezi minne sasa hivi.
Na mlikutana katika mazingira yapi?
Mazingira ambayo nilikutana naye mara ya kwanza, nilikutana na Eva kwenye mazingira ya location. Tulikuwa tunaenda kushuti nyimbo. Ile ndo mara ya kwanza kuniona. Naona baada ya location baadaye akanifuata, bwana kaka vipi, safi hivi na hivi. Naona akaniambia bwana kama nakufahamu au nakufananisha, nikamwambia sijajua, kwa sababu ungeniambia kwamba unanifananisha na nani au unamfahamu nani, huenda ndo mimi au binadamu wawili wawili, si unajua. Akaniambia bwana mimi nakufananisha na mchekeshaji mmoja anaitwa Singam TZ. Nikamwambia kama ni hivyo hujakosea, ndo mimi, unaona. Akaniambia basi sawa. Katika story story tukabadilishana namba za simu, unajua ile. Baadaye tumerudi jioni, tukawa message sana, kupigiana simu, tulichati sana siku ile mpaka saa 8 mara ya kwanza, unaona. Basi tukaenda baada ya wiki kujuana juana vile, kukutana kutana sehemu tofauti hivi na hivi, ikabidi mwisho wa siku tukajikuta tuko kwenye mahusiano.
Kwa upande wako binafsi, baada ya kukwambia kwamba ile nilikuwa ni kiki, wewe uliamini au hukuamini?
Naweza nikasema niliamini, upande mwingine sikuamini, kutokana kwamba mimi ni mtu mzima, unajua, natambua, kwa sababu alivyoniambia vile, afu nikiangalia ile picha zile viklipu klipu ambavyo walikuwa wanafanyana, kuamini moja kwa moja ni kiki na kuaishi, kwa sababu kwanza mimi naamini kwenye mapenzi hamna kiki, ujue. Unaona, kwa sababu hata ukiwa una mwanamke ambaye ni rafiki yako wa kawaida, unaweza kukuta kuna hisia fulani zinakuja, unaona, afu vitu ambavyo walikuwa wanafanya ni vitu vya kihisia kabisa, unaona. Afu ukiangalia mimi mpenzi wangu namjua, kwani niko naonyesha, yani naona kabisa kwamba hapa ameonyesha hisia yenyewe. Unajua ingekuwa kiki ningeona kuna vitu fulani vya kawaida kawaida, lakini ile pale kuamini kuwa ni kiki kwangu mimi ni ngumu.
Kuna video nyingi sana zimetapakaa Instagram na kule YouTube. Kwa hisia ambazo msichana wako anazionyesha kwa Yusuf Mlela, ni yale yale ambayo anakupatiaga wewe?
Ndio maana nimekuambia kwamba nashindwa kuamini kwamba ile ni kiki, kutokana kwamba hakuna tofauti ambavyo na yani anavyonifanyia mimi na anavyomfanyia Yusuf Mlela. Ndio maana nimesema kwamba ingekuwa kiki, ina maana kungekuwa kuna vitu vimepungua, ningeona kwamba mbona kitu fulani hapa kijafanya. Lakini ni vile vile ile kuniangalia mimi juu, kwa hiyo na yeye anamfanyia, yani ni vile vile, yani mkiwa mmekaa kuna vitu si kushikashika kufanya hivi, ni yale yale. Ndio maana nashindwa kuamini kwamba ni kiki.
Huyu msichana mnakaa pamoja au kila mtu na kwake?
Amna, yeye anakaa Kawe, mimi nakaa Tabata.
Katika upande wa familia yako au upande wako wa ndugu, Kuna mtu yote anafahamu uhusiano wenu?
Wanaofahamu ni rafiki zangu na ndugu zangu ambao vijana, ila sio kwa wazazi. Hata kwake yeye, kwa wazazi wake hawanifahamu.
Sasa hapo kwa washikaji au marafiki, mazingira yanayokuzunguka wewe yanakuaffect vipi katika tasnia yako ya comedy, na ukizingatia ukizungumza comedy ni mambo ya matani na vitu vingine, yani usilias kidogo unakuwa pembeni, na unalizungumzia vipi, yani inakuaffect vipi katika mazingira yako ya kikawaida?
Na kusema hivyo, kwanza sitomsahau brother wangu mkali wenu. Mkali wenu siku ya kwanza nilipomtambulisha bwana shemeji yako huyu, nikamwelekeza bwana anakaa sehemu fulani ipo hivi na hivi, unaona. Na kuna siku dogo alipiga simu nikawapa akamsalimia nini, unaona, wakawa wanaongea fresh. Lakini baada ya pale kumaliza nini, mkali akaniambia mdogo wangu nataka nikushauri kitu. Nikamwambia kitu gani brother? Akasema huyu mwanamke usimpende yani kwa kiundani, yani mwisho wa siku atakuja atakuumiza. Nikamwambia ah, brother, kitu gani unaongea wakati nimekutambulisha shemeji yako na umesema ananifaa hivi na hivi, tena mbona unaongea? Akasema naongea hivyo kwa sababu gani? Mimi naona mbali, unaona. Huyu mwanamke mwisho wa siku atakuja atafanyaje? Atakuumiza, kwa sababu namuona kabisa yani kwamba yani kuna vitu nikimfuatilia kuna vitu vina tofauti tofauti. Lakini mimi najua kwamba uwaga tunaleteana makuzi, afu wewe mwenyewe unamfahamu kali wenu jinsi alivyo, anapenda sana utani, unajua. Basi tukacheka cheka tukamaliza hivyo, hakuendelea sana, unaona. Na tangia ile tukio limetokea hakuniulizia chochote mpaka leo. Anipigia simu, oya Singam vipi? Poa mdogo wangu vipi? Unaendelea vizuri? Poa. Hivyo yani, lakini aniulizii kitu chochote kuhusu yule mwanamke.
Tunajua wewe ni msanii ambaye unachipukia kwa sasa, na kuna baadhi ya watu katika kupita comment huko mtandaoni na vitu vingine, baada ya kusikia malalamiko yako, wengi wao wanasema sio mpenzi wako bali unatafuta kiki. Unawaaminishiaje watu kwa hilo jambo?
Kusema kutafuta kiki, unajua ingekuwa natafuta kiki ningetafuta kiki kwa sababu zilishatokea kiki huko za kina Menina, kina Ambaruti. Unaona? Mimi ningejitokeza kwamba bwana Ambaruti mimi hivi na hivi. Unaona, labda mimi ndo nilivujisha hii nani video ya Menina. Unaona? Sinatafuta kiki nijulikane, lakini kwa nini iwe kwa Eva? Unaona? Yusufu alianza na nani? EBITOKE. Kwa nini mimi sikusema mimi nina mahusiano na EBITOKE? Unaona? Kwa sababu hanihusu, lakini Eva ni mtu ambaye mimi ndo kama hivyo, wewe mwenyewe unaona. Hata ukiangalia picha zangu baadhi, Eva namposti sana. Watu ambao wanajua mimi ambaye, yani ambao wako karibu na mimi wanafahamu mimi jinsi gani nilivyokuwa karibu na Eva. Unaona? Nilikuwa namposti sana. Hata watu ambao wako karibu na Eva wanajua jinsi gani Eva alikuwa ananiposti mimi.
Kwa watu wako wa karibu na jumuiya inayokuzunguka, bwana, unawaambia nini watu katika, najua hili ni swala ambalo linakuaffect wewe hadi kikazi kwa sasa. Unawaambia nini watu wanaokuzunguka na wanakuchukulia vibaya, kwa sababu ni kama tukio ambalo mnasema yeye anakuposti na wewe pia unamposti, basi nahisi kisaikolojia pia imekuaffect. Unawaambia nini katika pande hizo?
Da, yani hilo ni kweli uliloongea kwamba yani kuna mambo fulani unajua unashindwa kufanya hata kazi muda mwingine, lakini inatakiwa mtoto wa kiume kupambana kwamba tayari imeshatokea, haitorudi nyuma. Unaona? Cha kufanya mimi kwamba nipige kazi, nifike mbele, japo unapata mambo mengi, comment nyingi kwamba blaza imekuwaje mpaka Mlela anachukua. Kipi ambacho Mlela anakushinda? Unaona, ni pesa au ni nini? Unaona? Lakini nashindwa kujibu kutokana kwamba yani unajua kwa unajibu comment zingine mwanangu, unakuta mwisho wa siku unazidi kuumia afu unashindwa kufanya mambo mengine. Kwa hiyo cha kufanya unapitia tu comment za watu, kuna wengine wanakushauri bwana achana naye. Kuna mwingine bwana pole hivi. Yaani unapitia tu unaangalia ushauri wa maana unauchukua ambao unaona huu wa kipuuzi na achana nao hivyo, yani mradi mwisho wa siku niendelee na kazi zangu kama kawaida.
Bwana, tumemtafuta huyo msichana kwa muda wa siku 3 sasa na hapatikani. Bwana, vipi mawasiliano kwa upande wake wewe na yeye?
Eva kiukweli ile namba ambaye inafahamika na watu wengi kwa sasa hivi hapatikani. Unaona? Ila kuna namba ambayo hiyo namba haifahamiki sana, ni Airtel. Ile namba ndo mara nyingi mimi huwa ananicheki, yani tangia hili tukio limetokea kwa sasa hivi. Unaona, na nikamuuliza mbona ile namba ya mwanzo haipatikani vipi? Akaniambia ile namba siitumii kutokana na kuna watu wanataka kunifanyia interview afu mimi sihitaji hilo swala. Unaona? Na hii namba ambayo nakucheki naomba usimpe mtu hivi na hivi. Hivyo yani akinicheki tu anaelekeza vitu kama hivyo.
Kwa hiyo inaonekana bado unahitaji kuendelea na huyo msichana kimahusiano.
Da, kimahusiano mimi siwezi nikaendelea nayo unajua. Unaona? Ila sio kwamba kuachana na mpenzi wako ndio isababishe kwamba eti umchukie. Kusema hivyo kwanza unaweza ukajikuta mwisho wa siku unaharibu kazi. Ila endapo mimi nitaendelea kuwasiliana naye kawaida, yani kimapenzi kiufupi, yani kimapenzi siwezi nikawa naye. Ila mawasiliano ya kawaida mimi nitaendelea kuongea naye, unaona? Kwa sababu kwamba kuna support sometimes wananipa, unaona, nikisema nichukie hata mimi mwenyewe tayari napoteza shabiki hapo.
Ila nikiongea naye kawaida, kwanza ataniona kwamba ni mwanaume wa tofauti. Unaona, mwanaume ambaye kanitenda lakini sijamuonesha ugomvi, sijagombana naye, sijamlopokea labda tuachane hivi na hivi, hamna. Kimya. Yaani hivyo yani ndio maana hata yeye mwenyewe sometimes anajishtukia, unakuta ananipigia simu, vipi upo poa, niko poa hivi na hivi. Ila haniongeleshei kwamba kuhusu swala la Mlela wala haniambii kuhusu swala labda vipi kuhusu mapenzi yetu tunaendelea au hamna. Yaani akipiga simu ni salamu hivyo yani sasa hivi.
Sasa jinsi unavyofanya interviews mtandaoni, yeye analiongeleaje au analichukuliaje hili swala, kwa sababu unafunguka mambo yake A to Z?
Yeye ambacho kuna siku alinipigia simu akasema naomba usifanye interview. Ndio maana mimi mwenyewe nakataa kufanya nini interview, kwa sababu ukishafanya interview utaongea vitu ambavyo ni vya kweli, afu mwisho wa siku hii kiki yetu itakuwa inaonekana haina maana. Afu mimi kwamba kuna kitu ambacho nimeahidiwa baada ya hii kiki kuisha nitapewa. Sasa unapofanya hivyo unakuwa kama unaniharibia. Lakini upande mwingine na mimi mwenyewe sasa kuna vitu ambavyo vinanishinda, umeona kuta mpaka naamua kusema, unaona. Sawa, kiki na faida ipo kwake, lakini kwa upande wangu mimi kwa sababu jamii ambao walikuwa wanafahamu mimi jinsi gani niko na Eva, wananiangaliaje nadhani. Unaona, bora niwafikishie ujumbe bwana ipo hivi na hivi, watakaoelewa wataelewa, ambao hawataelewa hivyo yani. Unaona, binadamu tunatofautiana, kuna wengine wanaelewa, kuna wengine wagumu kuelewa, si unajua.
Basi unawaambia nini wale wasanii ambao walishatangulia kwenye game na wanafanya vitendo kama hivi? Kwa sababu umeshasema ushafanya kazi na baadhi ya wasanii wakubwa, basi kuna baadhi pia wasanii wakubwa ambao wanakufahamu. Sasa unawashauri nini wale wasanii ambao wakubwa washatoka kwenye game kwa nyinyi underground ambao mnachipukia kutoka kimahusiano na watu wenu?
Yaani kitu ambacho nitawaambia wasanii wakubwa ni kwamba yani wao tayari ni kioo cha jamii kwanza, unaona. Sio kwetu sisi ambao ni underground tu, unaona, kwa sababu kwamba hata jamii wengine ambao sio wasanii wanawaangalia wao na wanafuatilia matukio yao. Unaona, kwa hiyo mfano kama Mlela hivi anavyofanya, ina maana kuna yaani baadhi ya shabiki zake wanakuwa wanachukia hiki kitu. Unaona kwamba sablaza vipi leo yupo na msichana huyu, kesho yuko na msichana huyu, inakuwa nini? Ina maana anatafuta ustaa au alitafuta yani kazi ya usanii kwa ajili ya wanawake hivyo, yani unaona. Kwa hiyo kuna watu watawapunguza, ila endapo watatuonyesha maadili mema, unaona kwamba yupo na mtu wake mmoja hivi, labda itokee imetokea yani kwamba wamegombana wakaachana, kila mtu anajua kwamba wamegombana na ndio maana wameachana. Akiwa na mwingine anasema yule si wametendana hivi na hivi, walizinguana. Lakini mimi nikiangalia kwamba kwenye upande wa Yusuf Mlela, nikijaribu kuchunguza kwamba kipi kilichofanya mpaka yeye aachane na EBITOKE, sababu hamna. Unaona? Sasa imekuwaje? Au kama alikuwa anaona EBITOKE sio type yake, kwa nini alimfuata na kumwambia bwana nakupenda na kuanza kuwa naye? Unaona? Kwa nini asingemtafuta mwanamke ambaye wa hisia yake tangu hapo awali kabla hajawa na EBITOKE? Huoni kwamba hapo kuna kitu gani ambacho kamwachia EBITOKE ndani ya moyo wake? Unaona, mshiriki anaanza kuwaza ni kwa nini nilikubali kuwa na Yusufu? Kwa nini imekuwa hivi? Unaona, kwa hiyo wanatuletea picha mbaya hata si wasanii wengine ambao tunaanza. Unajua kuna baadhi ya maeneo tunashindwa kupewa hata support na mtu. Kwa sababu mtu anaweza akawa anataka kusaidia, kwamba ukishawasaidia vijana mwisho wa siku unakuta wanaanza kutuharibia hata nchi yetu. Unaona, kama hivyo leo umepiga picha za uchi, kesho umefanya hivi. Si unajua Tanzania yetu sasa hivi ilivyo. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anatafuta kiki ya kufanya ajulikane, anapiga picha za uchi hivyo, kwa sababu kwamba support tunapoenda inashindikana kutokana na vitu ambavyo tunavifanya sisi wenyewe wasanii.
Tumeona EBITOKE amelalamika mambo mengi sana kuhusiana na Yusuf Mlela. Vipi kwa upande wako, ushawahi kumtafuta EBITOKE labda katika swala la kulipiza au vitu vingine?
EBITOKE kiukweli mimi kuhusu hili swala bado sijamcheki, unaona, kwa sababu kwamba mimi mwenyewe bado siko sawa ujue sasa hivi. Sema tena nianze kumcheki yeye EBITOKE, kuna moja mbili tatu hivi na hivi, lakini sio kwamba kumcheki nitamcheki, lakini sio kwamba useme nimcheki kwa ajili ya kulipiza eti kwamba wewe Yusufu katoka na mtu wangu na mimi nitoke na wewe, kwa sababu tayari itakuwa ujinga afu itakuwa ni utoto kwenye swala la mapenzi ujue. Unaona, nitakuwa kwanza sijatenda kitu cha maana, si unajua, kwa sababu kwamba yani endapo jamii tena wataniangalia eti mimi naenda kufanya ujinga kama huo ambao tena na mimi namtafuta EBITOKE eti nianze kumwambia bwana EBITOKE tulipize kisasi hivi na hivi, mradi na sisi tumkomeshe Mlela. Kwanza tambua kwamba tayari Mlela hana upendo kwa EBITOKE, unaona. Sasa hapo nitakuwa simkomeshi, unaona, na hamna ambaye tena nitamkomesha. Kwa hiyo yani hiyo itakuwa ujinga. Kwa hiyo kama nitamtafuta EBITOKE labda kwamba bwana sister, mimi nimeambiwa kwamba mtu wangu mimi kaniambia ile ni kiki. Je, vipi kuhusu mtu wako? Na wewe kakwambia kwamba ile ni kiki. Endapo EBITOKE atambia mbona kuhusu hilo mimi silijui, au mimi hajaniambia kuwa ni kiki, alichoniambia hivi na hivi. Na maana tayari moja kwa moja nitajua kwamba Mlela kazamilia. Hivyo yani.
Umesema hauko tayari kuendelea tena na yule msichana. Vipi, upo katika mahusiano mapya kwa sasa?
Sasa hivi sipo katika mahusiano yoyote.